Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah an-nabiyyi al-arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena katika somo, katika mada adhimu, mada nzuri kama ilivyoada katika vipindi vyetu vya adhkari na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Na leo biidhnillahi taala tumekuja na mada inayosema, mada inasema kwamba siri zilizomo katika sura hii zimewanufaisha wengi sana. Leo nimekuchagulia siri nne, kwamba siri nne zilizomo katika sura hii wengi wamefanikiwa, wengi wamefanikiwa. Hii ndo mada ambayo tumeileta siku hii ya leo. Kwa nini nimekuambia hivyo? Nimekuambia hivyo ili ukae tayari uisikilize na ujue ni sura gani na zipi hizo sura nne, hizi siri nne ambazo kwamba labda watu wengi wamefanikiwa katika hizo nne, ili mimi na wewe tuweze kuzichukua, tuweze kuzifuata hizo nne na tufuate utaratibu, ili na sisi tuweze kufanikiwa katika yale ambayo kwamba tunayohitajia. Wallahi ladhim, kuna siri kubwa sana. Twende katika hii sura yenyewe ni sura gani? Sitaki nikucheleweshe muda, sitaki maongezi marefu. Hii ni surati Yasin, ni surati Yasin. Na hapa kuna jambo nilieleze kwanza. Kwenye grupu zetu zile za dua zile, hii sura tutaanza kuifundisha, tutaanza kufundisha aya tano tano, aya tano tano, ili mradi Waislamu wengi waifahamu sura hii. Yaani miongoni mwa sura ambazo Muislamu ya kupasa lazima uzijue, ukiachilia mbali suratul Fatiha, basi surati Yasin. Mtume anasema huu ndio moyo wa Qur'an, surati Yasin. Tuwafundishe watoto wetu majumbani wahifadhi na waifahamu surati Yasin. Leo nataka nikupe siri nne katika hizi surati Yasin zinazopatikana katika surati Yasin. Twende katika siri ya kwanza ambayo inapatikana ndani ya surati Yasin, wa huwa qada'ul hajat. Hii sura hii ndugu yangu Muislamu, kwanza inakidhi haja kwa yule mwenye kuisoma, kwa yule mwenye kuisoma. Yani mathalan mtu akawa na desturi kabla ya kulala usiku akawa anasoma surati Yasini kwa nia, labda ninasoma surati Yasini, Mwenyezi Mungu anifanyie sahali katika mambo yangu, Mwenyezi Mungu anitengenezee mambo yangu. Kawa anasoma kwa nia hiyo, ahlan wa sahlan Sheikh, Mwenyezi Mungu atakuonyesha miujiza yake, Mwenyezi Mungu atakuonyesha jinsi unavyosoma zote ndani ya muda mfupi sana, na hasa unaweza ukaletewa katika ndoto katika yale ambayo utakayokuwa unayaomba. Kwa mfano, anaweza akasoma mtu surati Yasin, pengine bana shida ya usafiri, ya Rabbi nahangaika sina usafiri, akawa anaisoma surati Yasin kwa ajili ya kukidhi haja yake ya usafiri. Basi unaweza ukalala siku yake ukajikuta Mwenyezi Mungu amekuletea katika ndoto. Lakini isome surati Yasini kwa kumaanisha, usisome kama kujaribu, usisome kama unaimba, la, isome kwa tadabbur. Wallahi nakwambia utafanikiwa katika hilo, katika hilo. Hii surati Yasini, hata mfano labda kuna mtu mwingine akizungumzwa kwa watu hawasikiki, haeleweki, lakini ukiisoma surati Yasini kwa nia kwamba ya Rabbi, mimi kila nalosema kwa watu limekuwa gumu, watu hawanielewi, wallahi utakuwa na kauli nzuri kabisa. Ukisema kwa watu fulani kasema kabisa, nakwambia Sheikh. Leo inafikia hatua mtu anaweza akawa na shida kwenda kwa mtu kwamba bwana, mimi nikimwenda mtu kwamba jambo langu bwana, mimi sina nisikiliza bwana, ipige surati Yasin Sheikh. Wallahi ladhi, Mungu anakupa power fulani. Ni sura ambayo kama utaisoma basi Mungu anakufanyia wepesi katika yale ambayo kwamba wewe unahitaji. Yale yaliyokuwa mazito basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Hii ni siri ya kwanza kabisa iliyomo ndani ya surati Yasin. Kwa ninawashauri na ninawaomba ndugu zangu katika imani, sura hii tujifundishe, tuweze kuijua na tuwe tunaisoma mara kwa mara. Siri ya pili iliyomo ndani ya surati Yasin, Yasin ina neno mubinu, zile ziko saba. Mubinu ziko saba. Ukisoma ukifika pale fi dhalalin mubin, hiyo inakuwa ya kwanza, ziko saba. Utaposoma surati Yasin ukifika pale katika sehemu ya mubin, basi utasimama kwanza, ile mubin utarudia mara saba, alafu utasimama. Baada ya hapo, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Rabbi, mimi nahitaji kadha kadha kadha, mwambie Rabbi nina shida kadha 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 kadha, nina jambo kadha kadha kadha. Wallahi ndugu yangu, nakwambia haya, nakwambia kwa kumaanisha kabisa, nakwambia shekhe wangu, haya ninayokuambia ni mambo sahihi kabisa, nenda kayafanye, wala usijaribu shekhe, wala usijaribu. Na muda mwingine shida yake ni riski zimekuwa ngumu sana kwake. Mwingine anaishi na mume katika ndoa lakini maelewano hakuna. Anaishi katika ndoa mwanamume hapendi familia yako mwanamke, ama unaishi katika ndoa mwanamume mkeo hapendi familia yako. Wallahi lazimu hali yenu sio. Hebu isome surati Yasin. Ukifika hapa kwenye mubin, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie ya Rabbi kadha kadha, ya Rabbi kadha kadha kadha. Baada ya hapo unaendelea naye anaifuata. Ukifika mubini ya pili unasimama, unaisoma mara saba, unasimama, alafu mwambie Mungu haja zako. Hizi mubini ziko saba shekhe, ziko saba hizi mubini. Mwambie Mwenyezi Mungu kila kwenye kituo cha mubini, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu atakukidhia tu haja yako. Wallahi lazim shekhe. Mimi huwa napenda kutoa mifano mimi mwenyewe. Kulikuwa na Muislamu mmoja anaishi Shinyanga. Nilikwendaka kwenye muhadhara kule Shinyanga, akaniona katika baada ya mambo ya dua, akanihitaji nimfanyie kisomo kwa jambo lake fulani hivi. Huyu bwana alikuwa mtu wa machimbo machimbo, hicho kijiji nilichokwenda watu wanachimba chimba, na si banga kitaja kinaitwa Makitorio, kipo Kahama Mbeya ndani, tuseme Shinyanga vijijini. Sheikh alinisafirisha kutoka Dar es Salaam, hii dua kama hii mimi sifanyii nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Hii nataka nikae siku tatu sehemu ambayo nipangie hata hoteli, nije nikae pale nitulie, kazi yangu iwe hiyo tu siku tatu. Yaani sitaki ile sehemu ambayo watu wananijua nikashughulishwa na watu mara sijui fulani ngala, nataka sehemu ninatulia tu, kazi yangu mimi ni kula nikija kwenye kisomo. Wallahi tuliifanya dua hiyo kwa muda wa siku tatu, nikaondoka zangu. Kilichotokea Mwenyezi Mungu anajua shekhe kabisa. Na yule bwana aliweka nadhiri yake, walilahi alhamdu, nadhiri yake alikwenda akaitimiza, akaitimiza shekhe, akaitimiza nadhiri yake hiyo ambayo ilikuwa ni ya kujenga madrasa, na amejenga na akaimaliza. Wallahi ladhim, hii naikupa hapa. Kwa hiyo ukisoma hii, ukifika hapa katika mubini unasimama. Kwa hiyo hii kazi unaifanya kwa muda wa siku tatu, thalathatul ayyam, siku tatu unafanya. Utafanya subhi, utafanya baada al-asri na utafanya usiku. Utafanya subhi, utafanya baada al-asri na utafanya usiku. Wallahi, yani mtu kama atafanya vitu hivi alafu hakufanikiwa, basi mwenyewe ndo ana shida shekhe. Wallahi lazim, mwenyewe ndo ana shida. Kwa hiyo wewe nenda akamwambie Mwenyezi Mungu kwa haja yako yoyote, kwa shida yako yoyote, nenda kumwambia Mwenyezi Mungu. Ukifika kwenye mubini, basi mwambie Mwenyezi Mungu ili haja yako. Hii ni siri ya ngapi? Hii ni siri ya pili katika zile siri nne ambazo leo nitakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Siri ya tatu, shifau minal maradhi. Hii surati Yasin vivyo ni tiba, ni tiba ya maradhi. Maradhi yoyote unayeumwa ndugu yangu, ukitumia surati Yasin unapona. Hakuna maradhi kwa Mwenyezi Mungu ambayo hayana dawa, hayapo hayo. Pengine una maradhi wewe umekata tamaa, unasema maradhi haya hayana dawa. Tumia surati Yasini shekhe, msomee mgonjwa wako surati Yasini, ama jisomee mwenyewe surati Yasini kama una maradhi unaumwa. Ziko njia zake hapo zingine ambazo siwezi kuzieleza hapa. Ukizihitaji ukinipigia simu nitakuelewesha. Kuna baadhi ya njia zingine unaweza ukazitumia na ukafanya kuhusu hiyo surati Yasin biidhnillahi taala, kwa ajili ya kuondosha maradhi hayo. Unaweza ukafanya hivyo na hali ikawa sawasawa biidhnillahi taala. Hiyo ni siri ya tatu katika zile siri nne kupitia katika surati Yasin biidhnillahi taala kwa ajili ya kuondosha maradhi.
Na hapa ni kuongezea jambo lingine, surati Yasini kama utaisoma na Suratul Waqia, kwa sababu Suratul Waqia Mtume anasema ni suratul ghina, hii ni sura ya utajiri, ni sura ya kupata mali. Unaweza ukasoma surati Yasini pamoja na Suratul Waqia kwa pamoja. Kwa mfano ukasoma Yasin, ukaanza kusoma aya moja katika Suratul Waqia, wal Qur'anil Hakim, ukasoma aya moja surati, yani ukarudia mara mbili au ukarudia mara tatu, ikawa ndo ada yako unafanya hivyo. Wallahi alazim, maisha yatabadilika. Narudia, maisha yatabadilika. Tujifunze sana hii surati Yasin. Na wale mliomo kwenye grupu letu la dua, wallahi lazim tutaifundisha hii surati Yasin, angalau aya tano tano watu wanazijua za surati Yasin. Hii ni siri ya ngapi? Hii ni siri ya tatu katika zile siri nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Na siri ya nne na ya mwisho, sura hii inamsaidia maiti. Inamsaidia maiti ukimsomea maiti au muda ule anakata roho na wewe ukamsomea surati Yasin, basi inamsaidia maiti kutolewa roho kwa upole, kutolewa roho kwa upole. Au kama utaisoma kwa lengo la thawabu zimfikie marehemu wako, basi inshallah thawabu hizo zitamfikia marehemu wako ukimsomea hii surati Yasin. Ina siri nyingi sana ambazo nimezieleza katika video ambazo zimepita. Hapa leo nimekuchagulia siri nne nikupe ili uzichukue na uende ukazifanyie kazi biidhnillahi taala. Kama utakuwa na maswali, basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini, au la basi namba yangu ya simu nafikiri inafahamika, unaweza ukanipigia kwa ajili ya kujibu maswali yako au hoja yako. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na usiache kulike inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.